Safi safi safi. Ikwefe. Black Ndaro.
Oh, mimi siwezi kuoa single mother. Ukiwa una mwanaume ambaye hakuhudumii, huyo ni takataka, atakuja kuue. Kuna siku atakuibia simu huyo mbwa. Mwanaume asiyekutoa huduma, asiyejua umuhimu wa mwanamke wake, kuna siku atakuachia ujauzito, atakukimbia, utawatesa watu, utageuka kituko, kila mtu atakushangaa, atakucheka. Huyo mwanaume uliye naye kama anashindwa kukuhudumia, anashindwa kukupa hela ya saluni, anashindwa kukupa hela ya kucha, anashindwa kukupa hela ya matumizi yako, nyumba unayoishi unajilipia kodi. Siku akikupa ujauzito, huyo mbwa atakukimbia na hautamuona tena, na anaweza akauza mpaka vitu vyako vya ndani, akauza na simu, kwa sababu huyo mwanaume yoyote asiyempa mwanamke wake fedha ni mwizi.
Msikilize mwenzako huyo, tu akamsikiliza kabisa, afu mwenzako kilini, mwenzako ana figo zote mbili.
Hana figo zote mbili, angeishije kwa mfano? Hao ndo wanaume wanaojitambua.
Nitambua wapi? Wewe sema tu ajitambua, unamjua, ajitambua wapi?
Jirani zangu. Majirani.
Nini wewe?
Vipi mbona kuna mizozo kwema humo?
Wewe vipi wewe ya kuhusu niambie.
Ah, jirani leo nimekuona bwana umeingia na mgeni, vipi yupo?
Mgeni yupo wewe.
Ah, hebu samahani fungua kidogo pazia hapa nimuone na mimi bwana. Vipi jirani zangu kwema?
Kwema sijui wewe.
Wema shemeji.
Ah, shemeji umekula au nakulisha story tu huyo?
Amekula jana, amekula.
Eh?
Ya kuhusu ondoka bwana.
Ah, mimi nauliza tu jamani kwa wema.
Sasa kaka na kuhusu si uende.
Ah, sawa, lakini nimeuliza kwa nia njema tu, amekula?
Kwani lazima ujue, nenda.
Eti shemeji umekula?
Shem, mbona chakula kizuri?
Eh?
Kwani una mke?
Ah, mimi sina mke, bali mimi unajua mimi nilivyo, mimi ni mtu mkubwa. Eh? Yaani nimewapigia Kisina restaurant, wameleta delivery mpaka nyumbani. Na anapatikana mkabala na Mlimani City. Na wana baya. Wameleta chakula kizuri kidogo.
Eti.
Eh, njoo ule nyumbani kwangu.
Aya usiana demu wangu, akisinia huko.
Sasa ajala shemeji aje yale kwangu, shemeji njoo ule kwangu basi.
Atakula mimi.
Hata uzembe bwana, huyu mwanamke anamweka ndani ya kibubu huyo. Hem, njoo ukule chakula shemeji ndani.
Nije huko kwa.
Njoo, usiogope, njoo ndani kwangu.
Wewe bwana, nipenda mimi chakula.
Sawa, lakini chakula nakula tu.
Eh, twende shemeji kalie ndani. Usijali. Oh, chukua na hiki hapa kitakusaidia.
Acha ujinga moyo na nani?
Chukua kitakusaidia.
Chakula. Wewe acha ujinga wewe. Demu wangu huyu. Wewe. Jirani. Jirani. Jirani dada msimjue dada yako mimi nakwambia. Ikwebe.
Ila wakala.
Ah, shida nini unajua? Nini uko free? Hapa umeshafika kuwa free. Nishaongea naye kama nimemtumia zile clip za gani zilizocheza. Nishamtumia. Wewe kwa free passport si baya. Eh? Ndio tunaweza kupeleka nje kwa kama umetokea nje mwenyewe Tanzania. Usicheke kwa free. Elsi nimeongea naye. Elsi sio muda anasema atanirudia. Nimemtumia ile clip WhatsApp. Ali Kamwe ndo anasema nipo, yani hiyo wazo nimeshapita. Wewe tu kuamua tu ule hela. Kwa hiyo tuchagua tu. Kwa hiyo yaani cha msingi usiongee Kiswahili. Kiswahili ndio style. Ila kutoka kuna uhalisia hapa Tanzania. Usiongee Kiswahili. Tulia. Toa tu ile mpaka nataka safari mpaka watu wa juu tuanze kuita jamani sijui nani jamani sijui. Ah ah, nataka kuita mimi. Mimi jamani. Nataka nikute hivi. Nataka nini mpaka juu. Na unasalia hapo kwa watu wa Unasalia hapo, nataka nikusaidie namba kama unasalia. Ah, likuli na kuhusu alisalia huyu. Umesikia mchezaji? Usikabe sana. Kweli atakaba hadi kina Mwamnyeto. Usikabe, mimi nakwambia usikabe. Nishaongea na Ali Kamwe hapa. Kuhusu usajili imetiki. Kuna zinazaga zaga kule afu huko. Yaani safari mpaka kuache mpaka aache kuita ya nini jamani, mpaka kuita ya nini ya mali. Na mimi nakosea. Ya Lamine Yamal. Asante, twende twende twende. Weka! Ah. Ikishindikana weka tu pale, mimi nakurushia. Usijali. Safari mpaka ukusajili. Eh. Usijisubuhishe kukabe, usikabe kabisa. Kule kuna kina Mwamnyeto atakaba wenyewe. Usikabe.
Kuna hela za sumu. Nishaongea na Ally Kamwe kabisa. Ujilie hela na safari mpaka kuita Lamine Yamal sio nani jamani sijui. Nani jamani?
Mama we.
Nimekasirika. Ehe, tunaondoka. Unarudi nyuma kufanya nini tena? Njoo mbele. Twende, twende, twende. Mpe yani jamani, Lamine Yamal. Mchezaji wangu najua Shira Figisu ndani. Vipi na huyu bwana? Baada ya kufunga mlango nani?
Jesus. Jesus.
Sema kabisa bwana wewe kanema kangu mjini wananiambia oa nyumbani. Ona sasa. Wewe usiguse kwa mtungi wa gesi utalipuka. Najua ilikuwa nakufunga. Na kwa milango migumu hii, si milango ya nani mbao ya kisasa, mbao ya kisasa. Nani? Kama dada usongee sawa, shikamoo. Habari dada.
Salama.
Najua dada mimi mgeni machoni mwako, lakini mimi ni Samboyo hapa hapa mtaani na miaka 22, bado mtoto wa 2000 kabisa. Kwa hiyo nilikuwa yaani mwanaume yote kwanza akipita mwanaume yote lazima kama lijali, lakini kama lijali lazima akuone mdada mzuri kama wewe, mwenye shape baby care, baby care, baby care hivyo hivyo, mwenye mwili fulani baby face, lazima akufuate na kuomba walau namba. Kwa dadangu kama hutojali dadangu, ningeomba unijaze namba.
Hivyo umelegealegea unaniomba mimi namba?
Nimelegelegea vipi dadangu?
Mi nataka wanaume wakakamavu.
Kama mimi niko kama kabisa. Ona.
Hivi unaweza hata kukimbia wewe?
Ndio kwanza sipendagi mambo kuongea vya vitendo tu. Sikiza hii.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Anko Zala amka. Anko Zala unaota. Naomba Mungu niwe naota. Anko Zala amka, Anko Zala. Anko Zala unaota, Anko Zala unaota. Amka. Mkopo ulimaliza jana Anko Zala amka. Najikojolea Anko Zala amka. Mbona kama kweli. Mwenye nyumba chumba hicho hapo, kwenye chumba hicho hapo mwizi. Kwenye chumba hicho hapo hadi sijui mwenye chumba harakati kwa ndani. Mwenye nyumba analia majambazi humo ndani.
Jesus. Jesus.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ce genre de trucs-là. Hein? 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 Aujourd'hui.
Alo,
Mchumba,
alo,
Neema,
naambie mchumbangu,
Neema mchumba wangu mzuri.
naambie mpenzi wangu mimi wewe.
Sasa mchumba, mimi hapa niko hoi kitandani,
Uko hoi tena?
siwezi kutembea, kusimama wala kula.
Ha, umeanza lini?
Leo asubuhi unaweza ukaja ukanitembelea.
Ah, pole mpenzi wangu. Sasa mimi sema niko bize, siwezi kuja.
Leo uje huku?
Eh, siji huko, niko bize kidogo.
Ah, mchumba, mimi naumwa, niko hoi, niko taabani.
Pole mpenzi wangu. Umesema ujisikii kula eh?
Siwezi kula kabisa, yaani siwezi kutafuna, meno yanakosa nguvu.
Fanya Ah, pole mpenzi wangu. Basi subiri kwanza nimwagize boda hapo akuletee chakula cha Kikinia Restaurant. Yaani kipo pale karibu na Mlimani City. Chakula chao kitamu, yani wana vyakula vingi. Ukiona kuku wao tu lazima ujisikie kula, yaani lazima upate nia ya kula.
Sasa mchumba, mimi siwezi kula. Wana chakula gani na chakula gani? Mimi sielewi, yaani kwa mfano nini?
Wana kuku wazuri, wali, biriani, yaani ukiwaona wale kuku lazima upate.
Sasa mimi kuku silagi.
Ah, mpenzi wangu,
Kuku mimi silagi na mchumba, wewe ndio mimi nakutaka wewe uje.
ah, nishakujua, nishakujua. Ni wewe huko vipi? Wewe fanya uoge tu, fanya uoge.
Nikaoge.
Eh, na wewe nenda kaoge tu. Nishakujua, nishakushtukia wewe.
Nisikiaje mbona mimi ni ya busara naumwa.
Ah, kaoge, wewe nenda kaoge. Nishajua, nishakujua, nilijua tu.
Kwa hiyo uje huku kabisa.
Yaani wewe unakataa hadi kuku. Nilijua tu una jambo lako.
Mbona ameshtuka mapema Neema. Neema.
Eh, we kaoge, fanya uoge.
Njoo uje. Neema njoo.
We fanya kama ukaoge mpenzi wangu, nenda kaoge sawa.
Neema nimenunua kisinia njoo.
Wewe fanya ukaoge.
Nimenunua kisinia toka Kisinia restaurant.
Ah, si umesema hauli kuku wewe?
Mimi nakula siri. Bibi, mimi nakwambia leo utoki.
Toki. Yaani mimi hata ukinipa EF, nipe sijui Tabora ukaniwekea na Barcelona. Barcelona lazima pigwe.
Unajiamini nini wewe mzee?
Hiyo hiyo hiyo. Goal! Nakwambia mimi hata ukinipa si ili mradi tu kikubwa tu na hiyo timu Ronaldo yupo.
Wewe mzee unajua mimi sielewi.
Ah, nakubamiza.
Nashangaa umechukua nasi mimi na PSG la.
Eh, kikubwa Ronaldo, kikubwa Ronaldo. Si umeona amekuweka.
Wewe mzee mimi nakwambia mimi sikuelewi.
Hiyo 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 hiyo. Goal!
Mama we.
Umeona sasa? Umeona sasa? Hivi samani mjukuu wangu, ili upige shuti golini unatakiwa ubonyeze wapi hapo?
Sasa umenifungaje kama pa kupiga shuti pa juu? Sasa umenifungaje? Nashangaa makipa wanne wanne watatu watatu mimi sielewi akipa wamejaa kwenye goli. Sasa kumbe mzee, kwa nini unanifunga funga hapo mimi sielewi hadi pa kupiga shuti pa juu? Eh?
Basi kama ndio hivyo tuendelee.
Aha. Nini hicho?
Teknolojia.
Aha.
Teknolojia.
Mtoto mdogo.
Teknolojia.
Mtoto mdogo tena. Bibi mdogo unaanza kutumia mavitu. Ona nini?
Teknolojia.
Ndio maana mimi sielewi golini.
Teknolojia. Teknolojia. Na una bahati bila kunigundua hii teknolojia ningekubamiza hata goli 50.
Au sio?
Sasa tuishie hapa hapa, nimekupiga goli 2.
Ah, mimi rudisha, sijajua nishachomoa kitu, rudisha. Kipalango dasi nimetoa, tuendelee, rudisha tu nikuoshe nyente.
Nisikilize ili tuendelee kuheshimiana humu ndani. Tuishie hapa hapa nionekane
Bibi tulia hapa nikushenyente, chukua nikushenyente, chukua nikushenyente.
Hapana, ili tuendelee kuheshimiana mimi na wewe humu ndani. Yanatosha niliyokufunga mawili. Yanatosha ili tuendelee. Unataka kunifunga magoli tuanze kudharauliana?
Muone kwanza. Uvivu tu wa kuokoka. Jamani, sio kwa ubaya, lakini naombeni watu wenye bleach, wenye dread, naombeni kwa kipindi hiki msijiposti mkiwa mvaa jezi ya Yanga.
Mnatuchanganya jamani, sisi tunajua Yanga amesajili mchezaji mpya. Mnatuchanganya watu, mnachanganya. Si mimi sitanii, sio kama natania, sitanii. Kuna mtu hapo nimetoka kuangalia post yake nikajua Yanga amesajili mchezaji mpya. Watu na mambo mengine kuna shangaa huyu naye ametoka wapi jamani? Eh? Yaani mnatuchanganya watu na mambo mengi mnatuchanganya. Watu wenye bleach, wenye dread. Naombeni jamani, msijiposti mkiwa mvaa jezi za Yanga. Naombeni sana. Kwa sasa muiache jezi ya Yanga ipumzike, msijiposti mkiwa mvaa jezi ya Yanga. Mnatuchanganya. Kama nabisha wewe ni bleach, mwenye bleach tena. Kama unabisha wewe mwenye bleach au mwenye nani, mwenye dread, kama unabisha vaa jezi ya Yanga afu jiposti afu andika deal done. Uone kwenye comment watu wanasema karibu sana. Mimi sina kwambia. Mimi nakuona, yaani kwa sasa msivae jamani, msivae, watu mnachanganya na mambo mengi, msivae, mnachanganya. Eh? Sasa jezi ya Yanga wachia watu na upala hii tujue kama sukila sukile.